Bahati is a good guy, vile nimekwambia tu hivyo mapema. Na yeye ni msanii mkali, hata unajua. But I know atarudi.
Eleo wanangu wa nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika 25,000 subscribers, kitu ambacho najivunia zaidi. Alafu naona na familia nzuri ambayo inanipenda zaidi ise. Leo nimekuja kwa staff mtaa fulani hapa, tupige story moja mbili tatu, tuone inakuwaje. Tuone itakuwaje, unaelewa? So kuna jamaa fulani ambaye tumepatana naye hapa, ni jamaa mbadi sana. Najua wengi ambao mjui ma manager, unajua wako chini ya maji, unaelewa? Ni manager fulani hatari zaidi, na tunataka tupige story tu, atuambie mawili matatu kuhusu yeye, angalau tusonge mbele zaidi. Mambo vipi brother man?
Ah, poa sana bro.
Ku fresh barida
Niko fresh barida mtu wangu eh.
ama barida ishatoka version?
Tunaendelea tu na hiyo barida ama inakwanga guda guda ama hiyo hiyo sasa eh.
Guda guda, welo welo, swita swita.
Bora tuko fresh, si ndio?
Hebu sasa au sio?
Mm.
Sasa unajua sasa nataka tuingie kwenye mada, utuambie wewe ni nani, unafanya kitu gani, angalau labda wale watu ambao wanakuona mara ya kwanza wajue unafanya kitu gani.
Ya, kwa watu wanijui, mimi naitwa Rooney Javier Big Man. Tena mimi ni manager eh. Mimi ni manager mkubwa sana na manage wasanii. Yeah. Na manage brand nyingine kali inajiita Kolo Music. Sijui kama watu washasikia Kolo Music ni nani. Unaona vitu wanafanya fanya hapo nje si mchezo, si ndio?
Kweli kabisa bro.
Juu manager ako, si ndio?
Yeah.
Sasa mimi ni manager wa Kolo. Ukitaka kunitafuta internet zote Rooney Javier Big Man. Yeah, juu obvious hata ukinicheki mimi nakaa big man, si ndio?
Ah, vibaya sana bro.
Sasa ukitaka watu nitambua kama big man, but jina yangu sasa yenyewe ile natumia kwenye underscore zangu ni Rooney Javier.
Rooney Javier.
Yeah.
So kabla hujaenda mbali sana bro, unajua kuna vile maisha unajua unavyosonga ni kuna kitu kinakuinspire unasema okay, inafaa nikuwe manager. Ni kitu gani ambacho labda kilikusukuma ukasema okay, inafaa nianze kuwa manager mtu fulani?
Yeah, kama niseme tu kama Kolo. Kolo ni msanii mkali sana na Kenya alikuwa amelack ni mwenye anaweza manage, unaona? Na pia ukiangalia wasanii wengi wanapotea juu hakuna managing fiti kwa industry, unaona? So kenye imekuwa ikiniinspire na nimekuwa nikiambia Kolo, si lazima msanii apate manager mtajiri ndo manage, unaona? Inaanza na chini. So nilisema huu ni bro wangu, by the way ni bro wangu Kolo Music, that's why I decided to manage. Nikasema bro, tunaweza anzia chini juu mimi na wewe nakujua. Sasa imekuwa ikinipush, ikiniinspire, nikasema acha ni manage. Kwa ambapo sasa kwa hapo place amefika, juu vile tunachapa kazi pamoja, kila kitu inaenda smooth, unaona? Na pia vitu mingi zimekuwa inspire, ukiangalia mangoma za nje au vile wanafanya management zao, nimekuwa nikifuatilia. Sasa nimekuwa nikilearn eh. Sasa ndio imenipatia motisha, courage. That's why nikasema acha ni take over Kolo Music, jina kubwa.
Kolo Music jina kubwa bro.
Yeah, hiyo hiyo.
Unajua sehemu yote ya kukosagi changamoto, labda ni changamoto gani ambazo labda unapitia ukimanage Kolo Music, na labda bado kama kando na hilo, na kuna watu ambao unawamanage kando na Kolo Music?
Yeah, kuna watu wengi na wa manage. Kuna Victor Sparks ni mkali sana pia na manage. So changamoto ni mingi, hakuna place hakunanga changamoto, si ndio? Hata wewe uko na changamoto zako Lamonike, si ndio?
Yeah, sure.
So changamoto kwa industry ni mingi sana. Ambapo kwanza msanii lazima tuwe kitu kali. Everyone expect msanii atoe kitu kali kila siku, angushe. Yenye kama jangusha unajua itablame manager na msanii, si ndio?
Sure.
So that's why hiyo ni changamoto ya kwanza na hiyo ni kubwa sana. Kila mtu mafans wanataka hit after hit, hit after hit. So that's one of the challenge. Challenge nyingine ni mingi sana, zingine hata hatutaki kusema hapa, hizo za chini ya maji.
Kwa nini brother man?
Hizo tutachoma, lakini challenges ni kibao bro, si ndio? Aha.
Okay, so unajua wewe ni manager na najua kuna wasanii wengi sana wanamanajiwa kule nje na bado hawafanyi vizuri, labda kuna pia wale wanamanajiwa na wanafanya vizuri. Kuna jamaa fulani ambaye sasa hivi ametulia sana, bado wamemzungumzia, watu wanamzungumzia sana, but yeye mwenyewe bado hajatokelezea kuzungumzia. Unamsikia Bahati, wewe ni kama manager, unaweza sema nini kuhusu Bahati because amekimya sana tangia apotee, ndio hivyo bibi yake pia amekimya sana. So what will you say about Bahati na familia yake nzima?
Swali poa hiyo sana, lakini sasa Lamonike, mtu kama Bahati ni mtu anajua game ya industry, si ndio? Ameanza kuimba kitambo and by the way akona muziki kalikali mzuri mzuri. So ni mtu amekuwa kwa industry, baada akikuja atakuja na comeback.
Na mi kenye ningeambia bro wangu na management yake wako na akili, wewe mpatieni tu time, na ningependa kumwambia kulose hiyo kiti ya UMP si mara yake, si mwanzo na mwisho. Bado usanii ako nao kwa damu. Maybe siasa nao kwa damu, lakini usanii ako nao kwa damu. Lakini akirudi industry, kila kitu kiko shwa.
Sure.
Atapiga muziki zake mzuri juu anasikizika hadi nje. So namwaminia even though challenges ni mingi, amepotea, lakini na hope fans na management wake wanajua vile watashughulika, everything to be good as soon as possible.
Okay, so nikikuuliza bro, as a manager, labda ni mikakati gani labda unafikiria Bahati anaweka, because hajazungumza chochote tangia a lose hiyo akitafuta kura, hajazungumza chochote tangia bibi yake akuwe na sijui na shida gani, because bado hajazungumza. Ni mikakati gani labda unaweza fikiria wanaweka?
Mikakati maybe wanaweza kuwa, unajua wasanii ni wajanja, eh? Kuna wasanii wengi pia wanaweza kuwa na chase clout. Kila mtu akona njia yake ya kujimanage, unaona? Ndo apatie attention ya mafans, unaona? Kuna wengi wanaweza kuwa wanafanya vitu zingine ya kuchase clout. Ndo watu wakue, ah, mbona huyu msee amepotea amepotea, lakini at the end unamlipa kiumziki juu umefocus naye, unaona? So nikiongelea sasa, nikirudi hapo kwa Bahati, ningekuambia Bahati is a good guy, vile nimekuambia tu hivyo mapema. Na yeye ni msanii mkali, hata unajua, but I know atarudi, atakuwa the same Bahati mwenye tuliacha hapo nyuma. And for now mpatieni tu time yake, everything shall be good, au sio?
Au sio bro?
Yeah.
So umesema kuna wasanii labda wanafanya hivyo kuchase clout. What do you think about Bahati? So it's chasing clout. What do you think?
Yeah, sijasema na chase clout, but yeah, okay.
So hivyo ndio umesema bro.
Maybe anaweza kuwa na chase clout. Kwa mara mingi Lamonike kumwona wasanii wakichase clout, mara hii kidogo kidogo, wamepigana pigana, lakini kesho unapata ni mziki, lakini inamlipa, unaona?
Ni mziki bro.
Inamlipa kiusanaa, anapata views mingi pale YouTube, vitu mingi sana, eh? So that's why nimeleta hiyo story ya Bahati. Maybe inaweza kuwa ni clout chasing na tujui. But all in all I feel for him. Place yako yeye bro, big up bro. Come back. Fans wakikumiss hapo shwari, si ndio?
Kabisa bro. So okay, sasa unajua tumezungumzia Bahati na wasanii wengine. So wewe mwenyewe unajiona wapi miaka 2 ijayo? As a manager.
Obvious bro, mi kama manager obvious. Miaka 2 naona nikiwa mbali sana. Juu kitu ya kwanza tunaangalia Kenyan industry, unaona? And my aim vile nilisema kwanza, dream ni kupeleka industry yetu ikuwe mbali, ikuwe juu. Hata sisi tusikizike kama wale wasi wengine. That's why I've been pushing Kolo, namwambia, ah bro, you are out of the line, hapo nafanya hivi, nataka ufanye hivi, unaona? And he's a good guy, anapenda kulisten. Akilisten unasikia anatoa kitu fresh, si ndio? Lakini kila ndege iko na siku yake, si ndio? Yeah, so I know in 2 years coming na tutakuwa mbali sana, tutakuwa one of the big managers, tunasikika huko nje kama tu jina yangu Big Man.
Big man, big man mwenyewe.
And I'm telling you, yeah, nikikwambia tu you'll be surprised. Kina DJ Khaled walianza kimchezo mchezo, lakini ukiona vile wanafanya, wana manage watu, unaona? Hawakuanza tu hivi from kuokota tu hivi wakakuwa juu, walianza hivi chini vile kuko sahi, lakini at the end of 2 years tutakuwa kwa top game, top list. Yeah.
Nashukuru sana bro kwa kupiga story na big man.
Yeah.
Nashukuru sana mazee kwa muda wako.
Aha.
I can't take this for granted bro.
Ah, shukran, shukran.
Nashukuru sana bro.
Haina ile.
Mazee nimepiga story na mtu mbadi kabisa, ni big man mwenyewe, na yeye ni mtu ambaye ana manage Collo Musiq na kila kitu ambacho amesema ni kitu hatari zaidi, mtu ambaye ana reason kama mtu mbadi kabisa mazee. Subscribe channel yangu na asante sana kwa kunipa sikio lako, asante sana kwa kunipa macho yako. Bye bye, see you next time.